Kumekuwa na fujo katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Narok baada ya makundi mawili ya watu kutofautiana kuhusu jeneza atakalozikwa mpendwa wao. Wafiwa walikuwa wanadai kwamba walitoa zaidi ya shilingi 20,000 kununua jeneza, ila wanadai waliloletewa halikuambatana na fedha ambazo walikuwa wamezitoa.
Maandamano nje ya hospitali ya Narok wamefika hapa kudai pesa zao walizozitoa kwa ajili ya kununuliwa jeneza la kuzika maiti yao. Inasemekana kuwa wafiwa walichanga shilingi 22,000 za kununuliwa jeneza la kuzikwa marehemu, lakini sanduku lililotolewa lilikuwa la shilingi 8,000, jambo lililowakasirisha waliokuwa wamefika kumchukua maiti. Watu hao waliokuwa wamejawa na hasira waliandamana hadi kwenye hifadhi hiyo ya maiti na kutaka kurudishiwa pesa zao na mhusika waliyempa pesa kununulia jeneza. Waombolezaji hao hatimaye walilirudisha jeneza na kupewa lile waliloliona la hadhi ya mfiwa. Na katika kaunti ya Kakamega, kijana anayejulikana na wenyeji kwa kuwatumbuiza amefariki baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Inasemekana kuwa kijana huyo alivamiwa alipokuwa ametoka kuhudhuria matanga katika eneo la Lubao. Baadhi ya viongozi katika kaunti hiyo wanataka uchunguzi uanzishwe mara moja. Zaidi ya wanawake na wasichana 500 huko Kirinyaga wamepata huduma za ushauri na nasaha kuhusiana na masuala ya maisha, hasa wakati huu ambapo kuna ongezeko la ugomvi wa kinyumbani unaopelekea vifo. Waliohudhuria walitakiwa kuelezea changamoto wanazozipata ili kupewa ushauri mwafaka. Dhuluma za kijinsia na ugomvi wa kinyumbani vilitajwa kuwa miongoni mwa vinavyowaathiri sana wanawake. Halima Gongo, NTV.